Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo, na kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuangazia asubuhi ya leo, na tabia yenyewe ni hii. Unajua kuna wale ambao ni wazee wana heshima za kwao, kina ndugu ambao wana heshima za kwao, but ni vizuri pia kujiheshimu pamoja na kina mama ambao wana heshima za kwao, maana wakati mwingine twaingiza watoto wetu katika hali ambayo kidogo ni tatanishi sana, si nzuri. Kuna kisa kimoja kiliweza kutokea eneo la kule Trans Nzoia, ambayo inasemekana kwamba kuna baba mmoja ambaye alifika mahali ambapo harusi ilikuwa imepangwa Jumamosi ambayo imepita, lakini baba akajitokeza kwa siku ya harusi akakiri kwamba both bwana harusi na bibi harusi ni watoto wake, ila tu utofauti kwamba mama zao ni tofauti. Mzee anaelezea hivi kwamba alikuwa ameoa mke, alipooa mke, mke akasikia sijui mzee wake ana mpango wa kando, na walikuwa wanapata mtoto mmoja akiwa na mwaka mmoja. Mama mke aliposikia mzee ameanza ako na mpango wa kando, akakasirika na akatoka akaenda. Na alipoenda na mzee naye kumbe na ile mpango wa kando akapata naye mtoto pia. Kwa hivyo basi akawa ana watoto wawili ambao huyu juu hakurudi kwa huyo mpango wa kando, kwa hivyo akawa amekaa kando, alipata naye mtoto, na huyu mama naye ana mtoto wa mwaka mmoja. Kwa hivyo hawa watoto hawakujuana mpaka siku wakapanga harusi, ndio hasa wanaoana, ndio mzee anajitokeza anasema hawa watoto wote wawili ni wangu. Yaani kabisa hangetokezea mapema. No, wakati mwingine mnapofika mahali umefanya mambo kule nje, please jitokeze useme ukweli, maana unaingiza watu wako kwenye shida. Imagine huyu mzee kama angalikuwa hai, si huyu brother na sister wangeoana tu na hawajui, hawana hatia. Sasa angalia saizi amekatisia harusi, watu wamependana, ndio wamepanga vitu zao, amekatisia harusi siku ya mwisho, ili hali angesema mapema ingiliokolea. Please, unapokuwa na mambo fiche, usifiche, sema ukweli mapema, itasaidia wewe na kizazi chako. Lakini unapoficha utaathiri watoto wako, maana wengine labda hawangalijua story yako, wajukuu sasa watajua. Tabia gani hii? Anyway, ni tabia chwara sana. Kama ni mmoja wao, number one, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako, wachana hayo. Na kama basi katika nyakati zilizopita kuna mambo yalifanyika, kuna zinaitwa mistake in quotes, lakini ni mambo watu wanapanga. Kama ilifanyika, be open and talk to your family. If you can't be open to your family, who else? La sivyo utaathiri baadaye. Hai, ukweli ukiusema, maandiko yanasema utakuweka huru. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara, kuficha siri zingine za kiajabu ambazo zitaathiri familia yako. Haya, Victor Mandala hapa. Make sure umesubscribe kwenye channel hii. Kwa wale ambao wako kwenye redio pale, unahakikisha tu kwamba unaenda kwa YouTube, tafuta Victor Mandala Vijimambo, alafu mojawapo pale chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click. Na ukiambiwa sign in, make sure ume sign in na Gmail account yako, ndio kuwa notified anytime tuna upload anything new. God bless you. Please tuwe watu wa kusema ukweli, ukweli tutuweka huru. Na kwa yule ambaye anatizama video hii, nikujuze tu kwamba unapotizama chini ya video hii kuna neno subscribe in red. Click your subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kando yake kuna alama ya kengele inaitwa notification bell. Click your notification bell ndio uweze kuwa notified every other time tunapo upload. Huyu ni Victor Mandala kwenye Victor Mandala channel ya YouTube. Karibu sana. Mungu akubariki. Shalom and God bless you.